Habari yako?
How are you?
Oye, kishu. Dao, simama.
Come.
Umetoka wapi?
Where are you from?
Zambia nilikuwa nakufuatilia sana.
Kuja. Umetoka Zambia? Ha?
Ndio, ila nilikuwa kikazi.
Na kuona unazunguka.
I see you around.
Unazunguka.
You're going round.
Ndio.
Na uoni nuru.
And you do not see light.
Ndio, nafanya kazi tu, nafanikiwa kidogo, inaanguka, nikirudi nyumbani, sikai nyumbani, sieleweki. Siku moja nikawa nafuatilia TikTok kwa sababu TikTok inaweza ikakupotosha mtu, ikakuletea baraka. Mungu ikapitia baraka kwako.
Ukapata baraka kwangu?
Nikaona kwamba Mungu yuko kwenye madhabahu.
Ah.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Lakini mimi si nimewaambia. Hakuna mtu anayekuja hapa bahati mbaya.
I have told you, there is nobody who comes here
Yes.
Ukimwona mtu yuko hapa, ujue kaletwa na Mungu.
sudden. If you see a person here, know that God has brought him.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Lord.
Elo, pole. Pole sana.
Sorry, it is.
Asante, namshukuru Mungu.
Umezaliwa na moyo wa familia.
You're born with the heart of carrying a family.
Nashukuru Mungu sana.
Na wakaona wewe ndio mtoto pekee anayeweza kuwa baba
And they saw that you are the only child who can
Asante.
wa familia hii.
be a father of this family.
Asante.
Kibaya walichokifanya, walifanya mambo, walimuita mganga.
What they did that was bad. They did things. They
Sorry.
Ndio.
called you a
Ndio.
Sorry.
witch doctor.
Na juzi Mungu kanitia mkono, nikawa najenga, lakini nilivyokuwa kule nikalipa matofali yote, lakini nilivyokuwa nakufuatilia Mungu kaniambia tatizo liko nyumbani.
Mungu.
Mungu
Sasa ngoja nikwambie sasa tatizo liko nyumbani kivipi? Au alikuambia tatizo gani?
Let me tell you
kwa kweli Mungu badala ya kufuatilia hivyo nikajikuta roho ili
Mungu alikuambia kuna nini nyumbani?
what did God tell you, Zato?
ameniambia kuna tofauti, ina maana ardhi ndio kuna shida, ardhi.
Haki ya mama ana Mungu huyu jamaa.
This man has
Oh
Serious.
God.
yes.
Lord.
Serious kabisa kabisa kabisa.
Seriously.
Nikamwambia kakaangu nenda kanisani katoe mchanga kaweke pale ninapojenga. Hapo hapo, kwa sababu ilikuwa gari imeharibika kupeleka matofali. Siku hiyo hiyo matofali zikaja nyumbani.
Yeah.
Okay, ngoja nikwambie ukweli.
Let me tell you the truth.
Asante Mungu.
Shika hapa.
Take this.
Mbele na chupa nyingine ya tatu.
Give him the third bottle.
Ukweli ni huu hapa.
This is the truth.
Na hapa mchanga.
Bring sand.
Haitoshi. Niongezee. Ukweli ni huu hapa.
The truth is,
Ndio.
Ulizaliwa na uwezo
you're born with the
Ndio.
mkubwa
ability
Ndio.
wa kulea familia.
of nurturing a family.
Ndio, na nimekuja na familia yangu hapa.
Niache basi niongee. Huyu jamaa anataka nimalize kuongea lini?
Let me speak.
Mimi nataka nikueleze ukweli unaoendelea.
Let me speak.
Kwa sababu hujui nini kimefanyika.
Ndio.
Because you do not know what to stand.
Au nikuache wewe uongee kwanza?
Hapana.
Should I allow you to speak?
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Ni kweli amejua ukweli lakini ni mtoto.
It's true, but he is still a child.
Mimi nina full picture.
Oh yes, my Father.
Okay. Kuna wakati ulikuwa unatoka nyumbani
There are times you're coming from home
Ndio.
sana.
Ndio.
Wakawa wanahangaika mno kwa ajili yako.
Ndio.
and they were bothering concerning your person
Kuna mtu aliletwa.
Ndio.
was brought.
Na ameletwa kwa sababu tunamhitaji fulani, kwa sababu ndio yalenga ndio baba wa familia.
And was brought because we want somebody, because he's the father, he's seen as the father.
Yaani anaangaliwa kama baba title.
Na kwa kweli hata mke wangu ameniambia nilikuwa naota sana, nilipokuwa naomba.
Niache niongee mambo yangu. Nitakuacha. Nimpe mchungaji. Si nimpe mchungaji amalize chapo.
Ndio. Hapana.
Utaki kuongea na mchungaji?
Nataka niongee.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Unajua kuna bomu kwao.
There's a bomb at his family because what the witch doctor did, he doomed his star.
Kwa sababu alichokifanya mganga aliizinga nyota yake. Kwa hiyo sasa ndio maana anajikuta anakuwa giza akitoka.
That's why he find himself being darkness as he goes.
Kuna fahari gani ya kumpiga mtu fezi Akashindwa kutoka. Kuna maana gani akija kuwa baba?
What's an important of blocking a person to exile?
Ha? Kuna kazi gani? Umesha mblock.
You have blocked him
Umesha?
and you want him to be a father.
We mimi amorba yalanka ni baba. Yaani akija anaitwa Akui. Yaani wanamuona kama ndio.
They see him as the father of the clan.
Unanielewa? Aisee jamaa wangu, ngoja nikwambie kweli.
You understand me? Let me tell you the truth.
Wewe ni sio mtu wa kuzunguka hivi ninavyokuona, kwa sababu unateseka mno.
You are not a person as the way I see you are still
Asante Mungu.
Unaelewa vizuri eh?
suffering.
Wewe sio mtu wa hivyo.
Asante Mungu.
You're not that kind of person.
Asante Mungu.
Sawa eh?
Mungu nisaidie.
Shida ume
The problem is
karaoke.
they have blocked you.
Ni kweli.
Mepigwa fence.
Ni kweli kabisa.
Na furaha yao wamuone.
And their joy is that they see him.
Okay. Pole. Hawakujua wanachofanya.
Sorry.
Nimesemaje tena jamani?
They never knew what they did.
Mganga ni mtu hatari.
A witch doctor is a
Ndio.
Ya.
dangerous person.
Tafuta Mungu.
Look for God.
Tafuta Mungu.
Seek God.
Huyo mganga alichokuja kufanya alikufunga kupitia jina la urithi
What this witch doctor did, he locked you down, tied you down through
Ndio.
wa mwenye boma.
inherited name.
Ndio.
Nenda kapige magoti pale, alafu utaelekezwa cha kwenda kufanya.
Go kneel down there and you'll be instructed what to do.